Karibu sana. Leo ni siku nyingine, bahati nyingine tena tumekuwa na utaratibu huu wa kukutana hapa karibia kila siku, lengo likiwa ni zuri kwa ajili ya kujifunza kumjua Mungu zaidi, kujua ni namna gani Mungu anafanya kazi ya kuokoa watu, kulinda watu, lakini namna gani pia watu wanaweza wakamjua Mungu. Kwa hiyo tumekuwa hapa tukikutana na watu wa aina mbalimbali, watumishi wa aina tofauti pia. Kwa hiyo leo ni siku nyingine, tuna bahati pia tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ana historia nyingi, ana mapito mengi, lakini ana namna vile pia ambavyo anamtumikia Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za uzima.
Tuko sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumejisikia amani, tumejisikia faraja kukutana na wewe, na tunabarikiwa na tutabarikiwa juu ya yote ambayo tutayaongea hapa, ambayo tutayasikia kutoka katika kinywa chako.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Karibu sana, na labda kwa wengine pengine ni mara ya kwanza wanakuona hapa kwenye screen, hawakufahamu, labda introduction fupi tu labda ya wewe ni nani, labda kwa majina tu ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Mimi naitwa Mchungaji Adamson Obedi Mwaisumo. Wengine wanaita Meja, kutana na kazi niliyofanya.
Ndio. Ndio.
Ndio majina yangu hayo. Nimezaliwa Mbeya, Rungwe Mashariki, kule Rungwe Mashariki.
Ndio.
Sasa hivi inaitwa wilaya ndogo ya Busokelo.
Ndio.
Yaani Rungwe Mashariki. Kinyakyusa inaitwa Busokelo, Kiswahili inaitwa Mashariki.
Mashariki.
Mashariki, yani Rungwe Mashariki. Inapakana na milima ya Livingstone, ile milima mirefu.
Livingstone.
Ukipanda milima ndio unaelekea Njombe, Makete huko inaenda mpaka Ziwa Nyasa. Ndio sasa ndio maeneo niliyozaliwa miaka mingi iliyopita kadhaa.
Aha.
Baba yangu akiwa ni mchungaji.
Ndio.
Nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji.
Ndio.
Miaka iliyopita mingi sana.
Sawa sawa.
Sasa
Nimesikia umesema wengine wanakuita Meja. Kwa nini wanakuita Meja?
ni sehemu ya kazi ambayo nimeifanya huko na naifanya katika Kristo.
Ndio. Okay.
Ni huduma halisi na nimefanya huko.
Ndio. Sawa.
Hiyo watu wanaweza kupa cheo, lakini pia ni mfanyakazi.
Ndio.
Sasa hiyo watu isiwastue sana, lakini pia mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mwito wangu nilipokuwa mdogo, mama yangu mzazi aliumwa sana.
Okay.
Sasa dada yake na baba alikuwa anaishi Zambia na mume wake, sehemu inaitwa, tulianza kwanza Konkola, ndo tukaja nashindwa kuelewa hii wilaya kwa nini inataka kunisumbua, Chililabombwe.
Ndio. Okay. Sawa.
Tukaja Chililabombwe karibu na Zambezi River, ile maji ya maajabu. Inaitwa maji yako juu ya mlima lakini hayamwagiki, yanapita juu ya mlima tu, juu ya mlima.
Juu juu.
Yakijaa unaona ukingo kama huu, sasa maji yanajaa yanaenda hivi, yanapanda yanaenda hivi, yanaenda huko, lakini hayawezi kumwagika hivi.
Yanapanda. Kuna pressure sana pale chini au ni nini?
Haijulikani ni nini, maajabu haya ndio inaitwa maji ya maajabu, Chililabombwe.
Ehe.
Nimekulia kule mahali kulikuwa naita KK2.
Ndio.
Nimesoma shule ya Mitondo School Zambia, ndio nilianzia class 1.
Sawa. Ndio. Okay.
Mitondo School. Nikaenda Chililabombwe Secondary School, sikumaliza sana, ndio tukarudi Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nikarudishwa Tanzania, ndio nikaja huko, nikaendelea tena masomo, tukaanza upya kwa sababu ya Kiswahili.
Okay. Ndio.
Sasa walisema nianze upya, ndio nikasoma shule moja inaitwa Kibole.
Kibole.
Shule ya msingi Kibole huko Busokelo.
Ndio.
Kibole manake chui, chui ndio yule mnyama.
Chui. Okay. Chui mnyama yule.
Sasa kule kulikuwa na machui wengi, eneo lile ndio lilikuwa makazi ya chui, ndio pakaitwa Kibole.
Ndio. Sawa.
Lakini kijiji nilikuwa naishi kinaitwa Ilopa, yani damu.
Okay.
Ndio makabila wakati wa vita vya pili vya dunia, makabila kule yalikuwa yanapigana.
Ndio.
Yanapigana. Sasa eneo lile ndio watu walikuwa nakufa sana, damu inamwagika sana, ndio ikaitwa Ilopa.
Sawa. Ndio. Okay, sawa.
Maanake damu.
Ndio.
Ni kijiji kilikuwa na damu. Hakikuwa na maendeleo. Sasa hivi kuna maendeleo. Kule kwetu hata polisi wakikutafuta ukienda hawezi kuja kufuata. Kulikuwa polini kabisa.
Ndani.
Ndani shuleni kwenyewe unaamka saa 8 unafika shuleni saa 2.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku, unafika saa 2, unatoka shuleni saa 11, unafika nyumbani saa 5. Yaani una usingizi mdogo, ilikuwa ni maumivu makali sana.
I see.
Maumivu makali sana. Ndio nikiwa Zambia, nikiwa mtoto, nakumbuka shangazi yangu sasa hivi amepumzika, na miaka nilikuwa nimelala.
Ndio. Ndio.
Nikasikia watu wananiambia njoo tukutume.
Ndio.
Mimi nashangaa, mimi wananituma wapi? Nikaamka usiku.
Usiku hiyo.
Ilikuwa kuelekea saa 7 hivi, saa 8 hivi.
Ndio.
Nikaamka nikaenda kuwagongea kule. Naambia mbona mnaniambia njoo tukutume? Sasa tena amtuni, naenda wapi usiku saa hii? Sasa mume wake shangazi alikuwa ananipenda sana.
Ndio.
Akaniambia wewe nenda kalale.
Aha.
Kasendeme Kiwemba, kasendame ni Kiwemba hicho.
Ndio, ndio.
Nikaenda nikalala. Ikaja tena njoo tukutume.
Ndio.
Nikaenda kuambia tena. Mbona sasa mna huko mnasema kalale huko tena unaitwa njoo utume. Baadaye wakanionyesha kundi la watu wanauana, wanavuta mabangi, wanapigana, ni walevi nini. Ndio wanasema tunakutuma, tunataka ukawasaidia wale watu wakomboe.
Ndio. Okay.
Kuna maelfu wanalia, tunataka uende ukawakomboe.
Ndio.
Kuamka saa 11 ndo akanita shangazi yangu na fimbo.
Ndio.
Sasa mume wake hakuwa hapendi kuchapwa mimi.
Sawa,
Lakini shangazi yangu alikuwa anapenda kunichapa.
Sawa.
Umeona? Akaniambia njoo hapa. Nikaenda. Kwa nini niambia? Lakini nimeota hiki na hiki na hiki. Shangazi nakumbuka kumbe na yeye aliyeota kama nahubiri katikati ya watu nafundisha. Watu wanapona, watu wanafufuka.
Ndio.
Labda ndio hiyo.
Aha.
Akanyamaza. Sasa toka hapo nikawa mtu mmoja muovu sana.
Wewe huyo au ukabadilika?
Nikawa muovu.
Okay.
Yaani hakuna mtu, hata wazazi wangu nyumbani akaa nao hawakuniamini.
Ndio.
Mpaka kuna wakati baba aligoma hata kunipeleka shule sekondari.
Ndio.
Nimeshafaulu masomo yote niende sasa, baba akakataa kwa sababu ile uovu ukawa mwingi, ni mtu wa kupiga watu visu, vuta bangi vibaya.
Ndio.
Nilikuwa nakunywa mpaka hizi bia kwa siku moja nafikisha mpaka 40 mpaka 80.
Bia.
Nikawa akili zimeharibika kabisa.
Okay. Mm.
Nikifika mahali hata kama watu wamekaa hivyo, naenda kuwachokoza kwa sababu nilikuwa nimejisomea mambo ya kung fu. Nilikuwa na mkanda mweusi.
Ah, sawa. Ndio, ndio.
Sasa kule Zambia unaanza ukiwa kumtoto, unapelekwa polini, kuna manyoka ya hatari nini, unapewa visu tu peke yake.
Ndio. Ah, sawa. Mm.
Sasa huko tunaita scout, huko tunaita nani ile watoto wanaenda polini nini kujifunza.
Scout.
Scouting.
Ndio.
Umeona? Sasa kule kuna wakati tunaipambana na joka kubwa.
Kuna
Nikaenda nikakimbia, ile anataka kunidaka, nikaangukia kwenye maji yamefurika, inaitwa Lubengele.
eh, eh.
Sasa nikaenda pembeni, nyoka akabebwa na maji akaenda. Mimi nikarudi.
Ah, alikuwa anakukimbiza nyoka.
Ananikimbiza. Sasa kwa hasira nikaenda kumngojea kule mahali maji yanazunguka hivi.
Eh. Ah, eh, eh, eh.
Maji yanakutana na Zambezi River na hii Lubengele River ambayo nilikuwa nimeingia.
Eh. Ndio.
Hii ni mchome visu.
Ndio. Eh.
Lakini yule nyoka akapotea. Sasa nimeishi mazingira hayo, naweza nikalala nje, wananitafuta wanipati. Yaani ilikuwa hiyo maisha yote Zambia. Mpaka akasema pana tumrudishe Tanzania huyo.
Ndio. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Huyo atakuja kuuawa. Sasa naona hata rafiki zangu wengi walishakufa kule.
Ah.
Sababu hata shuleni mimi niwahi ni mdogo, mwalimu alinifanya nini sijui.
Eh.
Alikuwa hanipendi, kila saa ni fimbo fimbo.
Eh.
Baadaye nasema huyo mwalimu nitamkomoa.
Ndio.
Nikatengeneza pilipili nikaisaga ya unga.
Mm. Ndio.
Nikachanganya na chokaa.
Mm.
Nikaishika hivi. Nikamwita mwalimu, hii ni nini hapa, naona kitu hapa.
Eh, eh.
Umeona?
Mhm.
Sasa mwalimu kuinama nikambamiza na ile chokaa.
Ah.
Sasa ile macho yalivimba hivi.
Eh.
Nilitandika yule mwalimu, japokuwa sikuwa na nguvu, nilikuwa mdogo, lakini nilimpiga.
Eh.
Nikakimbia nikaenda.
Ndio.
Sasa head teacher akasema hapana, mwalimu yule tuliwahi pewa ripoti kwamba yule mtoto ampendi, anamchapa chapa.
Ah. Ndio, ndio.
Mwalimu akatibiwa akapona.
Mm.
Kuna wakati tumeenda shuleni kuiba, unachukua duka kubwa, unachukua shuka, mnafunika hivi.
Eh. Ndio. Eh.
Yule mwenye shuka mnauliza kitu fulani, naambia tupatie shuka, unafunika hivi.
Eh. Eh.
Sasa huko draw mnachukua pesa.
Ah, sawa.
Kuna wakati tumeingia ndani tukatoboa bati.
Mm. Mm.
Sasa mwenye duka akaja na mapanga.
Eh.
Amekaa pale nje, ambia teremkeni nitawaua. Nikachukua ile inaitwa nini ile ya kupandisha gari, jeki, nikaenda ndani ya gunia.
Jack,
Nikamwambia sasa hebu sogea hivi. Imeondoka, nishuke, sogea, chukua mzigo wako huu. Nilimpiga nao kichwani. Alikaa hospitalini miezi 6. Ile ndoto ikapotea kabisa.
Ah, I see.
Ndio sasa injili ikaja kijijini kwetu.
Aha.
Unaona? Kuna utumishi wa Mungu akahubiri kule miaka mingi iliyopita.
Ndio.
Nikaja nikaokoka. Mzee Kulola kaja kule kwetu Rungwe akahubiri kule.
Ndio.
Kipindi kile ni Tanzania Assemblies of God.
Ndio, ndio.
Nikaokolewa pale, nikabatizwa. Ndio sasa tena ikarudi ile ndoto kwa njia nyingine.
Okay.
Nikaona mashariki mashine kubwa za kuvunia ngano au mchele wa mpunga, zina mpunga umeiva vizuri.
Okay.
Sasa ile mashine ndio inataka kupita.
Aha.
Sasa mimi nimepigwa marufuku nisitembee nje ya Rungwe.
Ndio.
Hapo siwezi kutembea, niko polini hicho.
Kipindi hiko. Ulifanya kosa.
Nifanya kosa huko kazini.
Aha.
Nisipite, nisitoke nje ya Rungwe.
Ndio, ndio.
Mpaka nilishiwa nguo zimechanika kila mahali. Ndo naambiwa hizo mashine zinahitaji mtu wa kuziendesha hizi vune ngano.
Ah.
Ziko peke yake angani, lakini unahitaji wewe ndio zitumie hizo mashine.
Ndio. Okay. Ndoto hiyo.
Ndoto hiyo. Sasa mimi hata sijui kuendesha hata gari, natumiaje hii kitu?
Ndio.
Baadaye chuma ndoto ikapotea, ikarudi tena mara 3 usiku.
Ndio.
Ndio Bwana akaniambia nina kazi na wewe.
Ah, okay.
Utapita katika mambo mengi magumu, mazito, utakataliwa.
Ndio.
Utafanywa hivi na hivi, lakini usiogope, nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Nitakufikisha kwenye malengo na utaenda katika nchi ambazo hujawahi kanyaga.
Amen.
Unasikia wana?
Okay.
Sasa nikaja nikaoa kule kijijini.
Ndio.
Kumbe yule mwanamke ni uzao wa nyoka.
Uzao wa nyoka.
Nyoka kabisa. Ndio wanaogopewa kijiji. Unafahamu kwetu uchawi huko nje. Acha huku mnasema si wachawi nini.
Mwingi.
Kule wale anaweza kaona mtu hapo namuona anatembea, baadaye anabadilika kuwa fisi.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Baadaye anabadilika kuwa nyoka. Huyo anaenda. Usiku akatembea ukaona chui limekaa hapo. Kumbe ni mtu. Unaenda yuko na wewe anakusindikiza anaenda.
Ndio, ndio.
Sasa kule wazee mpaka kuna msitu ambao kule wazee lazima waende akatoe mbuzi kila mwaka.
Kafara.
Kafara kule. Yaani kijiji kilikuwa kinateseka, hakuna nyumba ya bati, hakuna nini. Watu wanaumwa, yani watu ilikuwa kubaya, lakini sisi tuliposimama na Kristo pamoja na baba yetu nini, ule mji sasa hivi umebadilika sana.
Amen.
Wametoka maprofesa wakina Mwandosi yule eneo letu.
Ah, katokea kule Mark Mwandosi.
Tunao wengi sana Mungu amewabadilisha ule mji. Una maji, una umeme, una kila kitu.
Amen. Amen.
Amekuja Magufuli akapeleka mpaka barabara za lami, ndio mama anamalizia mpaka kwetu kule.
Amen.
Kijiji kilichodharauliwa sana.
Okay.
Lakini kijiji cha ukorofi.
Sawa sawa.
Sasa maisha ni hayo. Sasa baadaye ndio
Ulikuwa umeishia pale. Ulioa mwanamke nyoka.
nyoka sasa. Sasa nilipokuwa nimekaa naye, mjomba wake akaja akaniambia, ganda la nyoka na nyoka mwenyewe utaogopa nini?
Yeah.
Nikamwambia nyoka. Ambia sasa huyo mwanamke uliye naye ni nyoka, hamtakaa. Mjomba wake mwenyewe. Nikamwambia hii sasa ni nini? Wakaja kuongea tena. Sasa baadaye mwanamke akaanza kupata tabu usiku.
Ndio.
Sikumaliza naye hata mwezi mmoja si nusu, akawa ameenda sasa yeye mwenyewe.
Akaondoka. Yeye mwenyewe. Okay.
Lakini ni familia ambayo ilikuwa inaogopewa.
Na sawa.
Akikwambia leo utalala na ulali.
Ulali kweli.
Ulali kweli. Lakini Mungu akaleta neema.
Ndio.
Ile eneo letu lile ni baba yangu alileta mabadiliko kutoka kwenye dini kuingia kwenye kanisa la wokovu la Free Pentecost.
Ndio. Ndio.
Ndio kaleta uamsho mkubwa sana.
Ndio, okay.
Sasa Mungu akanitoaje kijijini kupitia mama mdogo mzaa baba. Akaja kijijini kule. Akaniambia, si umelima mashamba, uza tuondoke. Wewe hutaki kukaa huku, Mungu anakuita kimataifa, uende kahudumu.
Ah. Ndio.
Nikamwambia aisee, acha niende. Mama hataki hata kunisikiliza.
Yaani nyumba ilikuwa mimi hakuna mtu ananiamini. Na mimi sikujua kama nina makosa. Unafahamu ukifungwa, huwezi unajua unaonewa.
Unaamini unaonewa.
Kumbe mimi ndio tabia zangu mpaka kijiji. Kuna wakati mpaka kijiji kizima kinaanza kunisingizia maneno. Wanakaa huyu mtoto, tutamuua, Na nilikuwa mkorofi sana.
Ndio. Okay.
Kwa sababu mkono ulikuwa unatembea. Mimi nilikuwa naweza kapiga hata watu 1000 wasimame mbele yangu. Na wapiga huko wamesimama, napita juu ya vichwa vyao.
Juu ya vichwa ulikuwa unapitaje mtumishi? Juu ya vichwa.
Napita bila wewe, acha mambo wewe unasema tu Wachina wana nguvu. Hawana kitu wale. Hawana kitu. Mkono ulikuwa unatembea. Ile Mbeya, ukifika Mbeya pale mjini, ukitaja watu walikuwa wanaogopewa, acha jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mwasimba.
Mwasimba.
Yule alikuwa ananyonga mpaka mbwa za polisi. Yule alikuwa anaogopewa. Mimi niko kwenye disco, anakuja kunyang'anya kabinti kangu. Kasichana anakabeba hivi akakatoa. Baadaye nikakasirika, nikaenda kumfanya tu kidogo hivi. Kugeuka alikula ya shingo, shingo hiki kaja upande huu.
Kageuka.
Baadaye nikaambia vijana simameni kwa mlango hapo. Kata umeme. Kila anayetoka ali nondo. Watu walipigwa. Ilikuwa kesi mbaya sana kipolisi. Ikabidi nikafungiwe kambini huko nisitoke.
Ah, sawa sawa.
Sasa ilikuwa hiyo. Sasa tumeenda ndio nikarudi Mbeya. Nikakaa Mbeya, nikawa pale Mbalizi, nikawa pia nacheza mpira kama golikipa wao, wakaniita jina la Bwana Ngenge.
Ndio. Ndio. Mm. Mhm.
Bwana Ngenge alikuwa ni mtu hatari sana Zambia.
Kwa nini? Alikuwa hatari kwenye nini?
Kwenye mambo ya ujambazi, kola, ngumi, kupiga watu ovyo barabarani.
Amekamilika kwenye uhalifu.
Amekamilika.
Eh.
Basi nikawa golikipa mzuri, timu yangu mpaka ikachukua ubingwa wa mkoa nini, tukaja baadaye nikawa kocha.
Eh. Eh.
Baadaye nikaenda Meko, nikafundisha kidogo, ndio nikaanza sasa huduma rasmi nikiwa Mbeya.
Mm. Amen, amen. Ndio. Ukaanza huduma rasmi.
Rasmi sasa kufanya kazi. Hapo sasa nafanya kazi.
Mm. Ndio.
Mwito ulitokea nikiwa Uarabuni.
Ndio. Ah, wito ulitokea Uarabuni. Okay. Sawa.
Lakini nilianza huduma, nafanya huduma, nafanya huduma, mara nikubalike, mara nikataliwe, mara nikubalike.
Ulianzaje?
Hivyo tukushuhudia nyumba hadi nyumba.
Eh.
Sasa Mungu alianza kuponya, ndio viongozi wakaanza kustuka. Sasa ni hii mkuta mtu mmoja hapa karibu na uwanja wa Sokoine, mama mmoja amelala amepoza.
Mm. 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 Mm.
Amepoza kabisa.
Ndio.
Mimi nimetoka mlima maombi ya Loleza nateremka.
Mm.
Aliponiangalia tu hivi, mimi kuangalia hivi, kuangalia, na alisimama akatembea.
Alivyokuangalia.
Watu walistuka sana.
Kukuangalia tu hivi. Ah, ulikuwa na upako sana.
Nikaenda, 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 nikaanza huduma TAG, ndio ikaja ikagawanyika, ikatokea EAGT, tukaenda na mzee Kulola, tukaanza, nikaanzisha huduma na askofu akasema mimi kwa sababu bado sijakoma na mambo mengi sana ya kazi, ngoja tumpatie mchungaji mwingine.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Ndio.
Na mimi singebishana naye kwa sababu alikuwa anamuogopa sana, vile alikuwa akihubiri mapepo yanalipuka, anambia si akanihamishia mashetani kwangu. Nilikuwa namuogopa sana yule mzee.
Moses Kulola. Eh.
Basi nikakubaliana naye, nikarudi hapa, nikaingia Calvary, nikafanya nao kazi, mambo yakawa magumu.
Eh. Mm. Ndio.
Mpaka kafika ndoa zinaharibika, watu wanatumia mwanya kwa sababu niliposimama kazi nilifika kuwa sina pesa.
Eh. Ndio.
Nategemea tu watu wanisaidie.
Ndio. Okay.
Sasa nyumba ikawa na shida sana.
Inayumba kidogo. Mm.
Sio kidogo sana.
Ndio.
Unafahamu mwanamke akijua pesa yako inatoka wapi ndo anakula, ni hatari sana.
Ndio. Ah. Eh. Sawa sawa.
Ndio maana ukiwa na mke hata ukisafiri, unapotuma pesa za kusaidia watoto,
Mm. Mm.
hakikisha umeongea na watoto.
Kwa nini?
So mwanamke hawezi kuambia watoto baba yenu ametuma pesa.
Aha, wengi hawasemi.
Karibu 100% hawasemi.
Okay.
Wanasema watoto, mlisema walimu wanataka nini? Viatu nini?
Eh.
Twende nikawanunulie. Umeona?
Eh.
Sasa akishawanunulia kurudi watoto wanajua ni nani?
Ni mama.
Baba anatangatanga wapi? Huko.
Huko huko aliko huko.
Kumbe vyote vinaotokea pale ni vya baba natuma.
Eh. Okay, okay.
Ndio maana kama chakula ambia nataka kuwasalimia watoto.
Eh. Eh.
Na watoto mjambo, ndio nawatuma pesa kwa mama yenu ili mule vizuri, mfanye hivi na hivi.
Ndio.
Umeona? Sasa hilo unajenga watoto kuwa na mahusiano na wewe.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Aha.
Umeona? Sasa unajenga kuwa na mahusiano na watoto
Yeah. Watoto wao wana upendo na wewe pia.
na wewe pia.
Yeah.
Sasa hata ikitokea msukosuko, watoto watasema
Yeah. Yeah.
hapana, pamoja na haya lakini baba ametusaidia.
Sawa sawa.
Ndio baadaye wanakuwa nyuma yako.
Ah, sawa.
Sasa mwanamke akijua pesa matumizi yote yanatoka kwa mtu fulani,
Ndio. Ni tatizo.
tatizo.
Ah, okay, hiyo ilijulikana kwako kwenye familia ulioko kipindi hiko. Ah, sawa. Kwa hiyo anajenga picha, mtu fulani ndio anasababisha sisi tuishi.
Umeona? Sasa anafanya urafiki na wale.
Ah, ehe.
Sasa kama ana akili, hata udhaifu ulionao atausema kule.
Mm. Mm. Ndio. Eh.
Niko hivi na hivi na hivi.
Eh.
Ni hivi nini nini. Umeona?
Mm.
Sasa ndipo Mungu akaniambia niende East Africa, Kenya, nikafanye kazi huko.
Mm. Ndio. Kenya.
Ndio nianza kufanya huduma sasa, ikaanza kujulikana kwa nguvu.
Okay. Ndio. Ah, sawa.
Ndio 2003, 2002, 2005 ndio nilifufua maiti Kenya.
Ili Kenya.
Sijui alikufa, hata mimi sielewi.
Eh.
Maana wametoa kutoka Nairobi wanampeleka Migwani, sehemu za Mwingi.
Eh.
Kuna mahali panaitwa Migwani.
Eh. Eh.
Umeona?
Aha.
Ili wampeleke mochwari kesho wazike.
Eh, ndio.
Na mimi nilikuwa na kongamano kubwa, seminar eneo lile pale.
Ndio.
Sasa Wakenya wakisikia kifo na alikuwa mtu yule tajiri, ndio imeishia hapo semina, hakuna kuendelea.
Mm. Mm. Ah, eh. Aha.
Sasa nikashangaa, niko na mtumishi wa Mungu mmoja mzuri sana anaitwa Ikui, Apostle Ikui.
Amen. Mm.
Na pamoja na Msiri.
Ndio. Mm.
Sasa nilikuwa na Apostle Ikui, nikamwambia sasa mkutano umevurugika, tutafanyeje?
Eh.
Ananiambia maiti inapita hapa. Sijui kama alikufa, unafahamu mimi mpaka leo nashangaa.
Eh.
Maana yule mtu amefuka mpaka leo yuko Amerika.
Ujuaje?
Ana makampuni makubwa sana.
Aha. Amen.
Umeona, anaitwa Sara Mwikali.
Amen. Amen. Mm.
Sasa nikasimamisha kwa ujasiri wote, nikasimamisha ile maiti.
Ndio. Eh.
Naambia msimameni.
Mhm.
Kwa nini? Nataka kwa nini anivurugie maiti semina?
Eh, eh,
Nini? Amekufa sijui kuanzia saa jana saa fulani fulani fulani. Naambia toka kabla hajakufa jana siku ngapi?
eh.
Nasema siku 4 ndio akakata roho. Naambia tengenezeni uji.
Aha.
Mwenzangu ananiambia sasa isipotokea, naambia nyamaza shetani, fumba kinywa. Sasa baba isipotokea, naambia wewe nyamaza.
Eh. Eh. Mm.
Unaona? Akanyamaza.
Mm.
Mungu akasaidia, akaleta uji.
Eh. Eh.
Nikamwambia anaitwa nani? Anaitwa Sara Mwikali.
Mm. Mhm.
Kabla hapo ndio Mungu akaniambia huyu mama mume wake yuko na mwanamke kule Amerika, mwanamke wake mwingine Mgiriama, yule ndiye ameenda kwa mganga Lunga Lunga, amechukua ng'ombe wawili, dume na jike.
Mm. Mm. Ndio. Aha. Ah. Eh. Mhm.
Sasa alipofika akachukua bote akazipakia, akamkata na shoka kali ng'ombe jike akaitupa kwa bahari.
Mm. Eh. Okay.
Ndio huyu mama kafa.
Ah.
Sasa ile dume akarudi naye kwa nyumba, ndio ameteka mume wake moyo.
Ah, sawa. Sawa. Mungu anakwambia hivyo.
Ananiambia, nikamwambia sababu, niambia wewe fanya kwa ujasiri wote, niko pamoja na wewe.
Mm. Mm.
Sababu huyu mama pamoja hajaokoka, lakini alinisaidia watu wenye njaa.
Ndio.
Kuna watu walikuwa hawawezi kuishi, akawalipia mpaka nyumba, anastahili kurudi.
Amen.
Sasa ndio ujasiri nikaupata sasa.
Mm.
Sekunde moja nimeshapewa ramani.
Mm.
Umeona? Sasa ndio nikaambia Sara, hebu inuka kunywa uji.
Yeah. Mm.
Akainuka, asante, akanywa mbele yao.
Eh.
Watu walikimbia, lakini bahati nzuri waliojikaa wakawepo. Naambia kunywa tena, Kikamba asema kunda kange.
Mm.
Akanywa.
Mm.
Baadaye kwenye kule kupeleka mochwari akageuka akaingiza kwenye kongamano.
Eh.
Watu walijaa
Mhm.
kuona huyo mama maajabu.
Eh.
Mpaka rafiki yangu tunaongeaga si kama alikufa kweli.
Eh.
Maanake ni kitu ambacho sielewi.
Ah, lakini kama Mungu alikusemesha akakwambia yule mwanamke alikufa kweli.
Alishakufa.
Eh.
Sasa akili yangu haikuwa na matunda.
Mm. Ah, sawa. Kipindi hiko.
Unafahamu mpaka sasa unafahamu, njoo nikwambie, hakuna mtumishi yote anajua kinaenda kutokea.
Mm. Mm. Ni kweli.
Unaposhangaa wewe na yeye anashangaa.
Ndio.
Ila kwa sababu ametumika kupitia yeye, sasa nyinyi mtamtukuza yeye, lakini na yeye mwenyewe anashangaa.
Mm. Ndio.
Imekuwaje?
Na anaenda kutubu dhambi alizokuwa nazo ndogo ndogo kule chumbani. Kumbe Mungu ananitumia, ndio naenda kutubu, sitarudia kufanya hivi. Si kwamba mtu Roho wa Mungu ndio ushuka usema. Kwa sababu kama Mungu angekuwa anatutumia sisi, ndugu zetu asingekufa.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Hujaona mtu ana kipawa tishio sana, lakini kanisani kuna msiba.
Ndio, ndio.
Wagonjwa wamekuwa wengi mpaka anaanza hospitalini. Sasa unashangaa nini? Wazazi wako wanaona kile kipawa ni cha Mungu na kinaenda kwa majira, hakifosiwi.
Ndio. Amen. Ndio.
Utakuja hakifosiwi. Wewe Yesu ukisoma Yohana sura ya 5, alienda mahali akakuta wagonjwa wengi wamelala kwenye mabanda matawi matano matano, ambayo kila banda ilikuwa na watu 7,000.
Ndio. Ndio.
Sawa, mabanda 5 walikuwa watu ngapi? 35,000.
Ndio.
Akawaluka wote, akamtafuta mtu huyu aliyepoza.
Mmoja. Ndio.
Wataka kuwa mzima?
Aha.
Sasa sisi tunapenda kulazimisha. Tunatengeneza, sasa hivi vijana wengi wanatengeneza watu.
Ndio.
Kuna wakati nilikuwa nahubiri ni Morogoro ni wapi, mhubiri mmoja sikujua amenunua kiwete.
Ndio.
Sio kiwete, lakini ana act kama kiwete.
Aha.
Anamwandaa ikifika Jumamosi ndo amuinue, Jumapili walete sadaka mingi.
Ndio, ndio.
Sasa jamaa mmoja mimi akaniambia, yule namuona sio kiwete.
Ndio.
Na mimi ndio mhubiri sasa. Mbona kiwete kabisa, miguu imekuwa kwa anatembea kama tairi. Ambia amepewa mkataba. Nikamwambia sasa atainuka kwa fimbo. Osia, nikaenda katafuta fimbo. Kali, nikaenda kaambia polisi, mkiona mtu anakimbia hapa mdakeni. Kwa nini mkubwa? Naambia nyie mdakeni. Si kiwete yule, naambia nyie sasa kiwete atazima kwa timu yenu mkamateni. Alipokuja naambia kiwete njoo hapa leo utembee. Sasa nashangaa mwenyewe, naambia hapana, tuna nini tunataka mwishoni ndio watu wataambia no, kutoa ni ibada. Kama vile tunaabudu, tunaimba, tunasoma neno, pia kutoa ni ibada ambayo lazima tuujenge ufalme wa Mungu kwa mali zetu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asema kwamba tafuteni, wekeni hazina zenu mbinguni, mali nondo na nini. Yani lazima tuweke mali, ni ibada.
Amen.
Umebarikiwa, hujabarikiwa, hiyo ni ibada.
Ndio. Okay.
Sasa unapofanya hiyo ibada ndio Mungu anaubariki uzao wa tumbo lako.
Amen.
Hautaabika unakokwenda.
Ndio.
Ndio maana tunajaribu kuwafunza watu waweke hii kitu ni ibada.
Ndio.
Leo tuna ujenzi wa huduma ya kanisa, tufanye nini?
Ndio.
Lazima tufanye ibada. Miongoni mwetu waliofanikiwa wajenge.
Ndio.
Ndio maana kwa Mungu hakuna rambe, kuna kujitolea.
Ndio. Amen. Amen.
Umesikia? Kuna kujitolea.
Ndio.
Yule jamaa alitembea, nilimtandika. Zile fimbo nilizomkatikia, nasema Meja anaua mtu, Meja anaua mtu. Nilipiga.
Akuli muita kwanza.
Nilimwita pale mbele ya watu. Mnataka mtu atembee asitembee? Atembee baba. Naambia leo atatembea kwa fimbo.
Sio kwa jina la Yesu.
Fimbo. Si ameact. Sasa atakusema kwa jina la Yesu si ni kudanganya Mungu.
Ni kudanganya Mungu.
Nilimtandika. Aliinuka akakimbia mbio akakutana na polisi kudefend na mgoja. Akadakwa. Nikavunja semina pale pale nikarudi Nairobi.
Mwenyeji wako sasa alikulaumu sana huyo huyo utapeli huyo.
Mpaka leo hatuongei. Ndio ananielezea mambo mabaya kila mahali niko. Ndio yeye ananielezea mambo mabaya kila mahali niko. Kila mahali niko.
Ndio, ndio.
Ndio anafanya mabaya.
I see.
Sasa inaenda hivyo. Ndio sasa nikapata mwanya wa kwenda Sudani, kwenda nchi za Kiarabu. Nimeenda mpaka jiji la Teherani.
Teherani.
Teherani huko Irani. Wa Irani sio Waarabu, ni Wajemi.
Ni Wajemi.
Sio Waarabu.
Kuna Waarabu na Wajemi. Tofauti yao?
Tofauti kama vile kuna Wasukuma na kuna Wanyamwezi.
Makabila.
Makabila. Na kule sasa wale ni Wajemi.
Sawa.
Lakini Waarabu dini yao ni Sunni.
Sunni.
Wajemi ni Shia.
Sawa.
Washia.
Ndio, ndio.
Ambayo iko Syria, iko Irani, iko kusini mwa Iraq.
Ndio.
Iko hapo.
Okay.
Umesikia vizuri. Sasa iko pale.
Ndio.
Kule kanisa lina nguvu.
Sawa sawa. Lina nguvu.
Haya haya.
Matajiri watano kuliko wote wa Irani ni Wakristo watano.
Matajiri wa Iran.
Na wote wameokoka.
Aha.
Waebrania watatu, Wajemi wawili. Na Mwafrika mmoja kutoka Afrika Magharibi. Wale kutoka wale 5 top, yeye ni wa 15. Ndio maana wa Irani wanaheshimu sana kanisa.
Wanaheshimu sana.
Na wanalinda sana kanisa. Mtu akichokoza Mkristo atatafutwa na polisi mpaka atanyongwa. Kule watu wanasaidiwa sana kwa ajili ya wanasaidiwa sana kule kwa ajili ya kulinda, ila kule uruhusiwi kumbadilisha Muislamu awe Mkristo.
Hauruhusiwi.
Ukimbadilisha yule Muislamu kuwa Mkristo, yule Muislamu anachinjwa.
Sheria ya nchi.
Sheria ya nchi. Na Waislamu wakimbadilisha Mkristo kuwa Muislamu, huyo Mkristo anachinjwa. Kule ni kuzaliana tu.
Basi.
Sasa kisha watu kule watu kisha wahudumu wakahubiri wakaokoka, una uwezo unawasafirishia Misri ndio akabatizwa.
Kuna nchi nyingine.
Misri, Egypt. Unafahamu kule kusema Misri, Egypt hawajui, inaitwa Masri.
Kwa kule.
Ukienda kule Misri ukasema hii nchi ya Misri hawakuelewi. Ukisema Egypt hawakuelewi, wanasema Masri, nchi ya urembo, nchi ya uzuri, nchi ya urembo kuliko nchi yote duniani. Ndio nchi ya kwanza kujifunza kusoma na kuandika duniani kote, yeye ndiye namba 1 Egypt.
Egypt.
Na mrembo wa kwanza duniani ambaye hajavunjwa rekodi mpaka kesho ni Egypt.
Mrembo wa kwanza.
Mpaka leo amekaushwa, yupo.
Umekausha mwili wake?
Ni mrembo mzuri sana, utadhani yuko hai. Miaka nenda rudi. Miaka si ya 700 huko si ya 1000 ngapi. Lakini utadhani ndio leo yupo hapo.
Yupo kwenye makumbusho. Ni kweli na wewe katika kutembea kwako unaona yule ni mrembo zaidi?
Amevunja rekodi. Sasa ule Waislamu hawaiamini Misri, wanasema ni mji wa kijinga ambao hauna dini.
Ndio.
Ndio maana hata Mungu aliwatoa, alimtuma Musa watoe watu wake kwa sababu ni nchi ya mafirauni.
Sawa sawa.
Lakini kanisa liko na nguvu.
Lina nguvu.
Hata ukienda hata jiji la Riyadh, Saudia.
Ndio.
Ziko na Wakristo wengi.
Wengi.
Zaidi ya milioni 8.
Aha.
Ila kule ukifika airport unakaguliwa. Ukikuta na Biblia wanaichukua. Utaikuta kwenye maukumbi nakosalia.
Bunduki nayo nyumbani.
Huwezi ukaenda nayo Biblia. Pale kinachosachiwa ni Bible tu.
Kwa nini wana search Bible?
Hawataki. Na kule Saudia hakuna kanisa limejengwa. Watu wanasali kwenye maukumbi ya Umoja Mataifa. Yule baba Paul wa pili.
Ndio.
John Paul wa pili. Yule angekuwepo mpaka leo kanisa lingeanza kujengwa kwa sababu ndiye alianza kupatana na falme za Kiarabu. Sasa wale walimwambia jenga lakini usiweke msalaba, na Mkatoliki hawezi kubali bila msalaba. Ibada iendi.
Haiendi.
Na Muislamu Mwarabu anajua maana ya msalaba ni nini. Ndio vita vya msalaba walikung'utwa wakarudishwa mpaka kwao. Wakatolewa Ulaya.
Ndio.
Sasa wewe unaposema msalaba ni ukombozi, wanajua unawatukana.